Mtu mmoja aitwaye Hamisi Kombo miaka 46, mkazi ya Kwidiboma wilaya ya Kilindi, akiwa na wenzake wanne walikamatwa kwa kujihusisha na ramli chonganishi. Hawa walikamatwa katika kijiji cha Kivindani, kata ya Tongoni, tarafa ya Pongwe, wilaya ya Tanga. Walikuwa wanazunguka katika nyumba mbalimbali wakisema wanatafuta watu wanaowaloga watu wengine, kwa maana walikuwa wanapiga ramli chonganishi ambazo kisheria haikubaliki. Wao walikamatwa na upelelezi unaendelea, utakapokamilika watafikishwa mahakamani, kwa sababu swala hilo halikubaliki sana sana katika mkoa wetu, halikubaliki na nchi kwa ujumla. Ndugu wanahabari, jumla ya watuhumiwa 41 katika kipindi hicho wamefikishwa mahakamani. Kesi 11 zinaendelea mahakamani, lakini kuna kesi mbalimbali ambazo zimetolewa hukumu. Watuhumiwa watatu Justin Kunei miaka 40, Saidi Adam miaka 32 na Maliki Amri miaka 34, wote wakazi wa Handeni, walihukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka. Aidha, Laishidi Mwaimu alimaarufu Chidi Kiwanga miaka 32, Siwaju Kigaa alimaarufu Saonero miaka 27 na Zuberi Hasani miaka 34, wote ni wakazi wa kijiji cha Kwadungwe wilaya ya Handeni. Hawa walihukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji, ambapo huko siku za nyuma walimuua mtoto wa miaka 9. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoani Tanga linawashukuru raia wema kwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika swala zima la kuhakikisha mkoa wetu unakuwa salama pale tunapopambana na uhalifu, lakini na kuhakikisha uhalifu hautokei katika mkoa wetu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.